Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu salatan wa taslima yaliqani bimaqami amiri al-anbiya'i wa imami al-mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin. Warham allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat al-muslimina ajma'in. Allahumma inna nasta'inuka wa nastahdik wa nu'minu bika wa natawakkalu alayk wa nuthni alayka al-khayra kullahu. Nashkuruka wa la nakfuruk wa nakhla'u wa natruku man yafjuruk. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid. Narju rahmataka wa nakhsha 'adhabak. Inna 'adhabaka al-jidda bil kuffari mulhaq. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Usikum ikhwani wa nafsi awwalan bitaqwa Allah ta'ala wa ta'atihi. Yaqulu Maulana jalla sha'nuhu fil Qur'anil Karim: إن Alladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni baada ya kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa watiifu kwake. Kufanikiwa kwetu kwenye haya maisha ya muda tunayoyapenda na maisha baada ya kuondoka hapa kunategemeana na takwa Allah. Allah ametuagiza katika Qur'ani tukufu aliposema, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Hiyo ni aya ya 30 kwenye sura Fussilat. Hakika ya watu ambao hapa duniani wana practice imani yao, wanasema Mola wetu sisi ni Allah, alafu wakanyooka kwenye walichokisema. Maana imani siyo kujisifia kwa mdomo. Imani lazima ithibitishwe kwenye maisha ya kila siku ya mtu. Kwa hiyo qalu thumma istaqamu, qalu rabbuna Allah, kwa maneno anasema sisi mlezi wetu, mpangaji wa mambo yetu ni Allah. Kwa hiyo tunaishi kwa kutekeleza yale aliyotupangia Mola wetu mlezi. Thumma istaqamu, alafu kwenye maisha wakaonekana wako hivyo, kile wanachokisema ndicho wanachokiishi. Wanaoishi hivi mpaka muda wao wa mwisho wa maisha ukifika, tatanazzalu alaihimul malaika, hushukiwa na malaika wanaochukua roho na wakawaambia, alla takhafu wala tahzanu, musihofu kwa hayo mtakayoyaona yanayowakabili huko mbele. Yani huku mnakokwenda hakuna jambo litakalowatisha, ni amani tu, kwa sababu mlijitayarishia amani. Wala tahzanu, wala hakuna mtakachohuzunikia katika mnavyoviacha huku nyuma duniani kwenu. Allah amekubadilishieni bora zaidi kuliko hivyo vya muda ambavyo mnaviacha. Yani watu wema walioishi kwa kufuata utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala, wao wanapata bushra maisha yao yote. Waabshiru bil janna, na malaika wanawaambia hongereni, munaenda peponi. Tunakupeni bishara kwamba nyinyi mmefanikiwa, ni watu wa peponi. Duniani ulipractice kile ulichoamini, na huku unapokwenda jitihada yako imekubalika, uko sawa. Abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, furahikieni pepo ambayo mulikuwa maisha yote mlioishi duniani mulikuwa mnaahidiwa mkifanya vizuri mtapata mazuri. Allah akasema katika aya inayofuata, nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Awliyau ni jamu ya neno waliyu, inataallaki na neno alwala, ni mapenzi ya muumini moyoni mwake ya kumpenda muumba wake yanayoambatana na taa. Kajua kiongozi wangu ni huyu, kwa hiyo anafuata mwongozo. Sasa nyinyi mumeishi kwa kufuata utaratibu wetu, kwa kufuata mwongozo wetu, mumepatia, mmefanya vizuri. Tuliotawalia miongozo yenu mkafaulu, mkafanya vizuri ni sisi. Nahnu auliyaukum, sisi ndiyo viongozi wenu, yani ni Allah peke yake.
Hiyo lugha ya wingi tumeizoea, inazungumzwa sana na tunafahamishana maana yake. Kwenye lugha ya Kiarabu ni ta'dhimu nafsi almutakallim. Allah akisema kwa lugha ya kwamba sisi tumefanya, tumejalia, ni utaratibu wa lugha ya Kiarabu ya kuonyesha heshima ya mzungumzaji mbele ya anaozungumza nao, sio kwamba ana wenziwe wanashirikiana, wanapanga pamoja. Kwa hiyo jambo la maana kwa binadamu mwenye akili timamu hapa duniani ni kujifahamu mimi kiumbe, halafu amfahamu muumba wake, kisha awe na mahusiano naye ya karibu au mawasiliano ya karibu. Huyu ndo anaitwa ana dini. Mambo yake anayofanya hapa kayapanga Rahmani. Kwa hiyo anachofanya chochote kwake kinakuwa ni ibada, na anayeabudiwa anakikubali na anakidhaminia malipo. Tukipenda ufaulu, tunatakiwa tujitahidi kujiweka kwenye mustawa huu, tukopo na mazingira hayo. Kama tunatamka midomoni Waislamu, lakini tunaishi kimagharibi, tunaishi Kikristo, tunaishi Kiyahudi, tunaishi kipagani, yote tunayoyafanya hayahesabiwi kuwa ni ibada, haridhiki nayo anayeabudiwa, ambaye ndiye aliyetupangia siku ya hisabu na malipo, na ndiye ambaye akatoa matokeo. Ukipatia nitakutunza peponi, ukikosea nitakuadhibu motoni. Anayepanga kufanikiwa lazima ajitahidi kutafuta utaratibu wa kumfikisha kwenye mafanikio. Anayepanga kufeli huwa anaishi nje ya utaratibu, halafu akabaki na matumaini tu moyoni ambayo hayana mashiko. Ndugu zangu katika imani, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallama baada ya hijra, awamu ya pili ya utume wake, aliteremshiwa sura wakati yuko Madina, tofauti na sura zilizokuwa zinashuka Maka. Sura za Maka zilikuwa zinakuja kuleta misingi ya akida na imani, zinamtambulisha Mungu wa kweli anastahiki kuabudiwa, zinazungumzia kidogo mambo ya adabu katika akhlaki za watu, ili kuwatoa watu waliokuwa wametopea kwenye viza kwa hoja na dalili, kuwaelekeza kwenye nuru ya imani na haki. Lakini Madina, sura zilizoteremka Madina zilikuwa zinakuja kuweka misingi ya mujtama, msingi au misingi ya jamii ya Waislamu, waishi wawe na nidhamu kama ya dola. Kwa hiyo sura za Madina zilikuja kuleta miamala, maagizo ya ibada, ikaleta sharia. Kwa hiyo katika sura ambazo Mtume aliteremshiwa Madina, zile sura ndefu za mwanzo, alipewa mchanganuo wa watu. Yeye kama kiongozi aliambiwa, chini yako kutakuwa kuna aina hizi za watu, wewe ndo kiongozi uko juu, lakini kunakuwa na watu wamegawanyika. Kutakuwa chini yako kuna watu wanaokukubali na kuna watu wanaokukataa. Wanaokukubali hawatokuwa sawa na wanaokukataa hawatokuwa sawa, patapatikana firaq nyingi sana. Lakini kapewa werevu wa kuweza kumanage hizo hali ya kushughulika na kila aina ya kundi. Katika Suratul Baqara aya zake za mwanzo, aya ya kwanza mpaka ya 20, Allah alikuwa anamfundisha mtume wake tabia za watu wanaoongozwa. Aya ya kwanza mpaka ya 5 kafahamishwa mtume kwamba chini yako kutakuwa kuna watu wa aina hii, wacha Mungu, hawa ndio wenzako, hii ndo cream ya kushikamana nayo. Msaada mkubwa katika uongozi wako utawapata kwa watu hawa. Aya 5 tu zimewazungumza waumini wacha Mungu. Tukipenda na sisi kuwa ni katika waliofanikiwa, wale waliosema rabbuna Allahu thumma istaqamu, ni watu wa aina hii waliozungumza kwenye aya ya kwanza mpaka ya 5 sura ya pili. Lakini kuna aya mbili, ya 6 na ya 7 peke yake, au tuseme ni aya moja tu ya 6 imezungumza kundi la pili, maana aya ya 7 imetaja tu matokeo yao. Akasema Allah, innal ladhina kafaru sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun.
Kuna watu watakuwa wanakataa, wao ni wapinzani moja kwa moja. Hawa fanya utakavyofanya, jitahidi utakavyojitahidi, wape mawaidha au waache kama walivyo. Hawa wamechagua kukataa, hawaamini, hawaamini. Kwa hiyo anafahamishwa wadhifa uliopewa mgumu, kwa sababu chini yako kutakuwa kuna watu wanakupinga moja kwa moja. Hawa mpaka watafikwa na mauti hawaamini. Kwa hiyo ukikaa kwenye nafasi yako ujue chini kuna watu wa sampuli hii na ujue vya kudili nao. Lakini aya ya 8 mpaka ya 20 ni aya 12 mfululizo, akafahamishwa kundi jingine la watu ambao kwa lugha ya kifiqhi wanaitwa munafiqun, fiqhu ya Uislamu au fiqhi ya Qur'ani wanaitwa wanafiki. Aya 12 mfululizo kapewa Mtume taarifu ya kuwajua watu ambao pia ni wapinzani wake, lakini hawako katika muonekano wa wazi, ni watu wenye sura mbili. Ukikabiliana naye anakabiliana na wewe hali ya kuwa rafiki, mu'min, mtiifu, lakini akikupa mgongo ni moto wa kuotea mbali. Ni adui, mpinzani wako, na anashirikiana na wale watu waliotajwa kwenye aya moja tu, makafiri. Kafiri ukimjua huyu kafiri, shari yake inakuwa ndogo, kwa sababu una namna nyingi ya kuchukua tahadhari naye. Unajua huyu hakubaliani na mimi. Lakini wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin. Kuna watu wanatamka midomoni mwao na wanatabasamu nzuri tu usoni, wanasema sisi ni wenzio, sisi tumemwamini Allah, tunaamini siku ya mwisho, lakini wala sio waumini. Kwa muumini ukimtajia haya ushamuweza, anakufungulia moyo wake wote, anasema huyu ndugu yangu. Kumbe ni gia ya aina fulani ya watu waliokuwa na uadui na wewe na wakawa wanatayarisha madhara makubwa zaidi kuliko yule kafiri wa wazi. Ni watu wa aina hii, maadui ambao wako chini yako, umewakinai lakini wanakufanyia figisu. Unawapenda lakini wao wanakuchukia. Unapanga ya kheri kwa watu wengi miongoni mwao hao watu wengi na wao wamo, wao wanakukadiria ya shari na huwajui. Wametajwa kwa aya nyingi mfululizo kwa sababu ya kuchanganua shari zinazozaliwa na watu wa aina hii, na ili papatikane wasaa mpana wa kushughulika na watu hawa na kuchukua tahadhari dhidi ya hayo madhara wanayoyaandaa. Sasa ndugu zangu katika imani, aya 20 za mwanzo za Suratul Baqara zinatupambia au zimetuchorea wasifu wa jamii ilivyo, na sisi ndo tumo ndani ya jamii. Kuna watu wema humu, kuna watu ambao ni wabaya walio wazi, wamejikatalia moja kwa moja, sisi hatukubaliani na imani yenu, ila katikati kuna watu ambao undefined, hawasomeki, hawatabiriki. Hawa ndo wanaokuwa sababu ya shari zote, ndo vikwazo vya mafanikio ya kila aina. Kila balaa source inakuwa ni hawa. Yule adui yako kafiri wa wazi hawezi kufanikiwa kama hajawatumia watu kama hawa waliokuwa na sura mbili. Hikma yangu au maana yangu ya kukusomeni hii ni tuchukue hizi aya kama ni kioo, tujipimie sisi wenyewe tupo kwenye kundi gani katika haya makundi. Ama waliokuwa wawazi, alladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, hawa ndo ile cream ya aya 5 za mwanzo. Wamesema kwa maneno na vitendo, sisi ni waja wa Allah, tunamwabudu Allah, halafu kweli wakaishi maisha ya ibada. Hawa ndo mwisho wao mzuri, wala haujadiliwi mwisho wao, kwa sababu waliishi kwa kufuata utaratibu mpaka mwisho wa maisha yao, kama Allah alivyosema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, ittaqullaha haqqa tuqati, kwenye maisha mnayoishi hapa mcheni Allah haki ya kumcha kadiri ya uwezo wenu, wala tamutunna illa wa antum muslimun, Na muishi hivyo mpaka mwisho wa maisha yenu. Mjichunge, mutahadhari, musije mkafikwa na mauti ila muwe katika Uislamu wenu. Sisi ndugu zangu Waislamu, Waislamu wa sasa, Uislamu huwa tunaupa likizo sometimes, tena likizo za mara kwa mara. Mara Muislamu, mara unatoka kidogo ukafata mengine yasiyokuhusu, halafu unarudi kwenye Uislamu, halafu unatoka unakwenda kwenye mambo nje ya mila ya Uislamu. Tahadhari iliyotolewa ni kwamba yakija yakikukuta mauti nje ya mila ya Uislamu, umekufa vibaya na matokeo yako hayatakuwa mazuri. Kwa mfano, umetoka na starehe zako, wacha nitumie time yangu mimi kijana bwana, ukaenda day out, ukaenda viwanja, ukachukua pombe zako ukanywa, ukachukua demu wako ukazini naye, halafu wakati wa kurudi mnaambia dereva zima tatu na mambo yetu. Vijana wana safari za ajabu ajabu. Waislamu wamezaliwa Waislamu, wamekulia kwenye jamii ya Kiislamu, lakini yale ya Uislamu hawana haja nayo hata kwa dakika 5. Wanaingia kwenye magari wakafanya kila aina ya machafu, wameshalewa, wanazini humo. Gari hili likipata ajali, wewe unakufa ushalewa pombe, unakufa na janaba la zinaa. Halafu wewe Muislamu, hata wakikusalia watu wote, hata wakikuombea istighfari watu wote, huu mwisho uliomalizia ndugu yangu sio mzuri. Na mwisho huu si katika wale watakaoambiwa alla takhafu wala tahzanu. Wewe umeupa Uislamu wako likizo, halafu ukenda ukafia kwenye mila isiyokuwa ya Kiislamu. Na roho mgeni, mauti hayana miadi. Siku zako zikiisha huletewi notice hata kwa dakika 5, ukaambiwa muda wako umebaki dakika 5. Unaweza ukatoka mahala na furaha, kumbe ndo unaenda kuzimika njiani hapo. Allah ametupa angalizo, tujipende, tubaki katika Uislamu, tuishi kwenye mila ya Uislamu mpaka yanatukuta mauti, tuwe hapo. Tutahadhari kuja kuchukuliwa roho zetu kwenye mazingira tata, mazingira magumu, ambayo moja kwa moja kwa mazingira hayo, ukiondokea mazingira hayo unaenda mahali pabaya. Ayuha al-ikhwatu al-amajid, inna Allah tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wala tastawi al-hasanatu wala as-sayyi'ah idfa' billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa ka'annahu waliyyun hamim. Wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hazzin azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Wa qala aidan ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Ndugu zangu katika imani, alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umati wangu wote ni watu wa kuingia peponi ila atakayekataa mwenyewe. Qila.
Qila waman yaba ya Rasulullah, akaulizwa na anayekataa kwenda peponi ni nani, ewe mtume wa Allah? Jawabu yake mtume akasema, man ataani dakhala aljanna, nimekuja na utaratibu, nitawaamrisheni ya kheri na nitawakatazeni ya shari, ili mkae kwenye njia ya sawa, muende huko peponi. Man ataani, atakayenikubalia akanitii kwenye ninayoelekeza, dakhala aljanna, obviously ataingia peponi. Wa man asani, atakayenigomea, atakayenikatalia, faqad aba, huyu ndo kakataa mwenyewe kwenda kule ninakoelekeza. Nimepewa utaratibu na njia iliyonyooka moja kwa moja, mukiipita mnaenda peponi. Sasa atakayenifuata atafika peponi, atakayechepuka akafata njia nyingine kakataa mwenyewe. Na Allah amesema katika hiyo hiyo sura Fussilat, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a. Duniani katika maisha tunayoishi kuna mambo mchanganyiko, na katika kadari tumeambiwa kuna mambo ya kheri na ya shari, yote yanatokana na Allah, kayaweka hapa hapa tulipo. Ya kheri yapo hapa na ya shari yako hapa, lakini aliyeyaweka ya kheri na ya shari anasema haya mambo hayafananiki. Wala tastawi alhasanatu, wema hauwi sawasawa. Ukisikia watu wema wote hawawi quality moja, wanatofautiana wema kwenye wema wao, na kwa sababu hayo mema yako tofauti, yana viwango tofauti na yana daraja tofauti. Kila mtu na uwezo wake, hukaa kwenye nafasi anayoimudu akafanya kiwango fulani cha mema. Wanatofautiana watu wema. Hata mageti ya kuingilia huko peponi tunaambiwa kuna mageti 8, 8 main gates ya kuingilia peponi. Alafu geti lolote utakalopita wewe kuna manzili yako umeshakadiriwa, utafika mahala fulani. Lakini mageti 8, kila geti kuna watu wenye sifa maalum ndo wanapita hapo. Hata tukisafiri tunaingia kwenye boti moja au ndege moja, lakini ndani ya ndege kuna classes tofauti. Tunaambiwa kuna platinum, kuna silver, kuna gold, kuna nini, na nauli pia tofauti. Lakini chombo tunaondoka mahala pamoja na tunafika pamoja, kila mtu anakaa kwenye klasi yake. Na peponi ni hivyo hivyo. Lakini hapa tulipo panapotafutwa hiyo pepo, mambo ya kufanywa ya kuwapeleka watu peponi hayafanani, yako tofauti. Wala tastawi alhasanatu, wema haufanani, mema hayafanani, yako tofauti. Jichagulie tu yaliyo ndani ya uwezo wako kufanya. Wala sayia, wala mabaya hayafanani, uovu pia uko tofauti. Vyoga tu mwenyewe unalolitaka katika maovu, kwa sababu yako pamoja na sisi ndo tuko pamoja, wema na wabaya, waumini, makafiri, wanafiki, tumechanganywa hapa hapa. Hata ukiwa mwema kama mitume husalimiki na shari, kwa sababu hao mitume ndo walioishi maisha mabaya kuliko mtu yoyote. Ni mawaidha muhimu ya Allah anawapa viumbe wake. Madam uko katika mchanganyiko huu, huwezi ukaishi hapa kama malaika, era free, safi, usiudhiwe. Maudhi yapo yatakufika tu. Kuwa mwema kama mtume, ule wema wako unakuwa ni tatizo kwa watu wengine. Kwa hiyo wale ambao wanaohisi wema wako kwao matatizo, lazima watakufanyishia tu usalimiki, ndugu yangu. Na kuwa mbaya kadiri utakavyokuwa, hata umpite Firauni, hukosi rafiki au hukosi, kama lugha ya sasa inavyosema, hukosi chawa, kwa sababu ule ushenzi wako ndo una manufaa kwa wengine, watakuwa nyuma yako tu. Sura ya dunia ndo iko hivyo. Sasa kwa yule mwema ndo anaambiwa idfa billati hiya ahsan, yanapokukabili yale mabaya ya wabaya, zile shari za watu wa shari zikikufika, idfa billati hiya ahsan, unatakiwa uripel maovu yao kwa namna bora, namna nzuri. Isiwe mtu kakutukana na wewe ukafanya matusi.
Nyote mnashare kosa moja, watukanaji. Sio mtu kakuua au kakuulia halafu kisasi na wewe ukasema nitaua yoyote katika kabila lake. Nyote mtashare dhambi ile ile ya dhulma, mmeua. Shari itakufika, lakini wewe unapimwa hiyo shari kwako ni mtihani. Unatakiwa utafute namna nzuri ya kukabiliana na shari iliyopo mbele yako. Idfa billati hiya ahsan, repel, jikinge, tatua shari iliyoko mbele yako kwa namna nzuri ambayo wewe zingatia maslahi, namna ambayo italeta faida. Usitumie, usijikinge na shari kwa namna ambayo inazidisha shari. Idfa billati hiya ahsan, lipiza au jikinge kwa namna ambayo itakuwa ni nzuri. Allah anakuangalia wewe kwa mtihani aliokupa, utafanyaje, utasemaje? Sasa cha kufanya au cha kusema, fanya kiwe cha faida, upate wewe maslahi na wanufaike watu wengine. Usilipize kwa ubaya uliofanyiwa wewe binafsi ukazalisha shari wakadhurika na wengine. Dhara itakayowapata wengine na wewe unahusika sababu. Idfa billati hiya ahsan, kuwa muungwana, kabiliana na shari inayokufika kwa namna ambayo inatija, inaleta faida. Ukiweza kuishi maisha haya, fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun, tahamaki yule yule mtu ambaye baina yako wewe na yeye pana uadui, akikuona anakufanyia ushenzi, unamlipiza uungwana, anaweza akabadilika kwa somo unalomsomesha. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun, tahamaki yule yule mtu ambaye baina yako wewe na yeye pana uadui, taratibu anayayuka, anabadilika. Kaannahu waliyun hamimun, anaweza kugeuka akawa ni rafiki yako wa kukufia uchungu. Alikuwa adui juzi, jana kapunguza uadui, leo akiamua kubadilika akawa rafiki, anakuwa rafiki yako kweli, kwa sababu ulichukua hatua nzuri za kukabiliana na shari yake, mpaka mwenyewe akajiona tobwe, akajiona kichaa, akarudi chini, akasema huyu jamaa wala sikustahiki kumfanyia ninayomfanyia. Watu wengi walifanyiwa shari kwa kuingia kwenye Uislamu, halafu wale wale waliowafanyia shari baadaye wakaja kwenye Uislamu. Sasa ingelikuwa tuna tabia zetu zile za kibinadamu, alikudhulumu juzi, leo kaja ukasema huyu simkubali, nitamlipiza. Uislamu ukakataa visasi vya watu ambao wameingia kwenye Uislamu. Mtume akawa anaambia alislamu yajubu ma qabla, Uislamu kitendo cha mtu kusilimu tu kinafuta yote yaliyopita kabla ya kusilimu kwake. Kwa hiyo kaja Muislamu, mchukue kama ndugu yako, mpe zote haki za undugu. Wama yulaqaha illa alladhina sabaru, hafikii daraja hizi ila wale watu wenye subira. Ni ngumu kumeza kama mnavyosema, lakini ukiweza kuimeza hiyo ina matokeo mazuri. Asabru sibrun, wanasema mashehe, subira ni shubiri, chungu kuimeza, lakini mwisho wake matunda yake ni tamu kama asali. Vumilia machungu yanayokufika na uyakabili kwa namna nzuri itakayoleta tija. Hata wale wanaokufikishia machungu ukimudu kuwabadilisha, basi utakuwa umepata marafiki bora, wakati mwingine hata kuliko ndugu wa karibu wa nasabu. Wama yulaqaha illa alladhina sabaru, hawafikii viwango hivi ila wale wenye subira. Allah hutupa mitihani akatuangalia subira yetu tu. Wayabluukum bisharri wal khairi fitnatan atasbirun wa kana rabbuka basira. Mola wenu ana tabia ya kuwatahini kwa mitihani ya kheri na ya shari, kwenye mambo mnayoyapenda na mnayoyachukia. Anachoangalia kwenu mtakuwa na subira. Wallahu ma'asabirin, Allah yuko pamoja na wenye subira. Kwa hiyo anakupa mtihani kuangalia reaction yako. Ukireact positively, Allah anakunyanyua daraja yako na maadui zako wanageuka kuwa rafiki zako. Lakini si wengi wanaomudu kufikia level hizo.
Wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim, hawafikii viwango hivyo ila wavumilivu wenye subira, na hawafikii viwango hivyo ila wale watu wenye hadhi kubwa kwa Allah Mola wao. Allahumma ja'alna minhum. Ayuha alikhwatu alamajid, inna Allaha tabaraka wa ta'ala amarakum biamrin badaa fihi binafsihi wa thanna bilmalaikati almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insihi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Allahumma ihdina bihudak waj'alna minal ladhina yusari'una fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallina wa la mudillin, silman li awliyaika wa harban li a'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahd wa ilayka at-tuklan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa aqimis salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور والذين لا يشهدون الزور والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يسرفوا لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما.
خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يأبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.